Kucha, maisha yangu nitakukabidhi, kazi zangu naweka kwako, e Bwana wangu unilinde, fikira zangu zing'arishe, ziweze kukuhimidi, nijaze na Roho
Ni kuchukue katika masomo yetu ya asubuhi, na asubuhi ya leo mwandishi wa masomo yetu ametupatia somo lenye kichwa kinachosema baraka ya kazi. Baraka ya kazi ni somo letu la asubuhi ya leo, na fungu letu elekezi linapatikana katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wake wa 11 na 12. Neno la Bwana linasema, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe
Ninapofungua macho nione uwepo wako, na masikio yangu yatie utulivu kwako.
kama tulivyoagiza, ili mwende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote.
Leo iwasiliwe
Paulo akiwaandikia Wathesalonike, na asubuhi ya leo anaandika kwangu na kwako ya kwamba jitahidi kutenda shughuli zako, kufanya kazi kwa mikono yako, kwa mikono yangu. Miongoni mwa mibaraka ambayo Mungu aliitoa mapema sana katika bustani ya Edeni ni pamoja na kazi. Kazi kama mbaraka ndicho ambacho tunajifunza asubuhi ya leo, baraka ya kazi. Iko hatari kwa wanadamu wengi ambao wanaona kazi kama laana. Wengi wanaona kazi kama laana inayotokana na adui wa roho. Hili ni wazo potofu. Mungu alimpatia mwanadamu kazi kama baraka ili akili yake ijishughulishe, ili kuimarisha mwili wake na kukuza uwezo wake. Adamu alifanya kazi kwenye bustani ya Edeni, na katika shughuli za kiakili na kimwili alipata furaha ya juu sana ya uwepo wake mtakatifu. Ukienda nami katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wake wa 15, neno la Bwana linasema, basi Mungu akamtwaa huyo mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo utatambua ya kwamba mara tu baada ya uumbaji Mungu amemweka Adamu katika bustani pamoja na mwenzi wake. Jambo ambalo aliwapatia miongoni mwa mibaraka ni pamoja na kazi. Alikwisha toa mibaraka mingine katika mistari iliyotangulia na katika sura ya kwanza, habari ya familia kama mbaraka, habari ya Sabato kama mbaraka. Lakini katika mstari wa 15 kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 2 inaeleza kazi kama mbaraka, na ndio sababu Mungu anamwagiza Adamu ya kwamba nimekuweka katika bustani uilime na kuitunze. Na asubuhi ya leo Bwana anatupatia kazi kama mbaraka. Na mwandishi wa masomo yetu amesema ya kwamba kwa kadri ambavyo mikono yako inatenda kazi, kazi itakufanya wewe uwe mwenye furaha sana, maana utaifurahia kuifanya hiyo kazi unayoifanya, ikiwa ni shamba, ikiwa ni hospitali, ikiwa ni ofisini, kazi ni mbaraka. Na kwa kufanya shughuli hizo za kiakili na kimwili unapata furaha kubwa, furaha ya kuwepo kwa Mungu mtakatifu. Baada ya kuasi, Mungu aliwaondoa katika bustani ya Edeni. Na mwandishi amesema hata walipofukuzwa kwenye makazi matakatifu kama matokeo ya kutotii kwa muumba wao, naye akalazimika kupambana na ardhi yenye masumbufu ili aweze kupata mkate wake wa kila siku. Kazi hiyo ilileta nafuu katika roho yake yenye majonzi, ulinzi dhidi ya majaribu. Kwa sababu ya uasi, Adamu alitolewa bustanini. Biblia inaeleza tu kwamba akafukuzwa, na mwandishi ametukumbusha asubuhi ya leo kwamba akafukuzwa. Pamoja na kutoka hapo, bado Mungu alimwambia utakula kwa jasho, katika ardhi ulitwaliwa, basi kwa hiyo utafanya kazi, utafanya kazi ili ujipatie chakula. Na ndio sababu asubuhi ya leo Bwana ananihitaji mimi, anakuhitaji wewe rafiki yangu unayenisikiliza na kunifuatilia, ufanye kazi kwa mikono yako. Kazi ya mikono ni muhimu kwa ajili ya furaha na maendeleo ya jamii yetu. Kwa sababu kazi ni mbaraka, mwandishi ametukumbusha pia ni kwa sababu itatupatia furaha na maendeleo katika maisha ya kila siku. Inamfanya mtu aliye dhaifu kuwa imara, maskini kuwa tajiri na mwenye huzuni kuwa mwenye furaha. Imani zetu tofauti zinapimwa kulingana na uwezo wetu tofauti, na Mungu anatarajia kupata faida kwa karama alizotupatia na alizopatia watumishi wake. Si ukubwa wa talanta alizonazo mtu zinazoamua mafanikio yatakayofikiwa, bali kwa namna ambavyo zinatumiwa, kiwango cha uaminifu ambacho kwa hicho majukumu ya kimaisha hufanywa, yawe makubwa au yawe madogo. Mbingu zinakukusudia wewe na mimi Kutenda kazi kwa uzuri kabisa. Na kwa kufanya kazi, sote tunajua unapofanya kazi, hata kama ulikuwa mvivu, dhaifu, unatengemaa, unajikuta kumbe ninaweza, kumbe ninaweza kufanya vizuri, kumbe ninaweza kulima, kumbe ninaweza kufyeka, kumbe ninaweza kuchunga, kumbe ninaweza kazi kama mbaraka. Bwana aliitoa mapema. Kazi ilikuwa mbaraka kwa Adamu na Hawa. Kazi ni mbaraka kwangu na kwako asubuhi ya leo. Na Bwana anasema haijalishi kwamba una talanta kiasi gani, lakini ni namna ambavyo umezitumia. Una karama nyingi kiasi gani, haijalishi, ila kwa namna ambavyo umezitumia karama hizo na talanta ambazo Bwana ameweka ndani mwako, ndicho ambacho kinaangaliwa. Wakati mwingine usiione kazi kama laana inayotoka kwa adui wa roho zetu, bali ione kazi kama mbaraka utokao kwa Mungu ambao aliutoa mapema sana katika bustani ya Edeni. Sasa maonyo ya mwandishi wetu anasema hivi: kukaa bila kazi ni moja ya laana kubwa kabisa ambazo zinaweza kumpata mwanadamu, maana uhalifu hufuatia njia hiyo. Ukikaa bila kazi utafikiri ngoja nikaibe, maana wewe ni mhitaji. Ukikaa bila kazi utafikiri nifanye jambo fulani baya ili nipate kipato. Mwandishi amesema hivi, kukaa bila kazi ni laana, maana baada ya hapo utafuata uhalifu wa jambo fulani. Na Bwana anakualika wewe na mimi asubuhi ya leo kufanya kazi. Shetani amejificha ili avamie kwa ghafla. Yuko tayari kuwashtukiza na kuharibu wale ambao hawajajilinda, ambao starehe zao humpatia nafasi ya kujipenyeza kwa ajili ya mazuri yao chini ya udanganyifu unaovutia. Huwa anafanyia kazi zaidi anapokuja kwa watu katika saa ambazo wamekaa bila kufanya kazi. Mwovu ana akili, ana uzoefu wa zaidi ya miaka 6,000 tangu aumbwe. Na kwa sababu hiyo, wewe na mimi wenye umri mdogo sana ukilinganisha na wakwake, hatuwezi kujua hila zake. Na wakati mwingine anakuja taratibu mahali ambapo umeketi tu, huna cha kufanya. Biblia inaonya katika Zaburi sura ile ya kwanza kwamba ni vibaya kabisa kuketi katika baraza la wakosaji, watu tu ambao wameketi tu wanapiga gumzo tu, wanachati tu bila sababu. Ni hatari, maana shetani atakupa kazi ya kufanya. Akili ambayo haijishughulishi ni karakana ya mwovu. Ikiwa tu utakaa tu umetulia, umetulia tu, kinachofuata shetani atatia jambo fulani moyoni mwako la uhalifu. Na yeye amejificha, anakuja taratibu, kwa sababu huna kazi ya kufanya, umeketi tu, anakupa cha kufanya ambacho matokeo yake ni uharibifu, ni uhalifu. Na Bwana anaonya asubuhi leo, kubali kufanya kazi, maana ni mbaraka wala sio laana. Laana kubwa kabisa inayofuata mkondo wa utajiri ni wazo linalopandwa kufanya kazi ni fedhea. Ukisema kufanya kazi ni fedhea, basi kumbuka hiyo ni laana kubwa inakufuata. Tunga kitabu cha Ezekieli, nabii Ezekieli katika sura ya 16 mstari wake wa 49 anasema maneno haya: tazama uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Hayo yote yalikuwa ndani yake na binti zake. Tena akutulia, akuutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji. Yaani unaketi bila kufanya kazi. Bwana anaonya, huu ni uovu wa kutisha. Ezekieli anasema kiburi cha kukaa tu bila kazi, ukajitajirisha kwamba ninakaa tu. Bwana anaonya asubuhi ya leo, huo ni uovu wa kutisha. Mwandishi amesema hapa tunaelekezwa matokeo mabaya ya kukaa bila kazi. Jambo hili ndio linaloangamiza miji ya bondeni, miji ya Sodoma na Gomora. Kukaa bila kufanya kazi kunailemaza akili, kuiharibu roho na kupotosha ufahamu. Inabadilika na kuwa laana ambayo ilitolewa kama zawadi. Ikiwa utaketi tu bila kufanya kazi, kazi ni mbaraka miongoni mwa mibaraka ambayo Bwana aliitoa bustanini Edeni, na ukaketi bila kufanya kazi, badala ya kazi kuwa mbaraka inabadilika kuwa laana. Na mama huyu ambaye ni mwandishi wa masomo yetu asubuhi ya leo anatualika kuitambua kazi kama mbaraka. Mbaraka wa kazi kwangu na kwako. Utafanya mwili wako ambao ulikuwa dhaifu kuwa wenye nguvu, utafanya akili yako kukua na kufikiri vizuri, utakuwa mwenye furaha kwa sababu ndani ya kazi yako mafanikio makubwa. Na Bwana anatamani uione kazi kama mbaraka asubuhi ya leo. Na kwa sote tumeamka tayari kwa kazi, Bwana akakubariki, akabariki kazi ya mikono yako asubuhi ya leo unapoenda kushughulisha mikono na mwili na akili ili zilete utukufu kwa Bwana, lakini zikukupatia mafanikio katika maisha ya sasa na hata kwa ajili ya umilele. Bwana akubariki katika jina lake Yesu, amina. Tutapata mapumziko kidogo, kisha tutarejea katika sehemu yetu ya pili ya kujifunza Biblia kwa mpango. Bwana akubariki sana.